Kufuatia kisa cha bi harusi na shemejie kuuawa wakiwa katika harakati za mwisho za kununua pete katika maandalizi ya harusi, swala la usalama limetiliwa shaka na baadhi ya wenyeji jijini Nairobi. Baadhi ya wakaazi jijini wametaja ukosefu wa usalama kuwa donda sugu linalopaswa kushughulikiwa haraka, huku maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa utovu wa usalama. Baadhi ya wakazi wametaja maafisa wa polisi ambao wanatumia vyeo vyao kwa dhulumu wananchi. Mwandishi wetu wa habari Mashirima Kapombe anatuarifu.
Ni siku tatu zimepita tangu mauaji kutokea hapa jijini Nairobi, na hii leo ilikuwa zamu ya mpenzi wa marehemu Ayub Nyaoke, shemejie Beatrice Nyaoke aliyeuawa kinyama, kwani hata yeye alimpoteza mpenzi wake waliokuwa wamepanga kufunga ndoa.
Kwanza hiyo siku asubuhi alinipigia simu akaniambia unaweza kuja town juu nilikuwa kwa nyumba, nikamwambia hapana.
Kutokana na mauaji hayo, wenyeji wa Nairobi wamezua hofu kuhusiana na utovu wa usalama katika maeneo mbalimbali ya jiji. Sio ajabu kuona maafisa wa polisi wakifanya ziara zinazoaminika kuwa za kuhakikisha sheria haikiukwi, baadhi wakihakikisha magari yanafuata sheria na wengine wakiwaonya wanaokiuka sheria.
Right away huwezi feel safe kwa sababu unaona watu wengi wanaenda wakiangalia nyuma, like you may have a lot of cash, maybe you are taking the bank, but you can't feel you are safe.
Police are not enough. They cannot be in every part, but they are trying.
Vituo vya doria vya polisi pia ni vingine ambavyo vimekuwepo katika baadhi ya maeneo jijini. Hata hivyo, kituo hiki katikati mwa jiji la Nairobi kinatumiwa kama ofisi ya magari ya uchukuzi na kama seli ya washukiwa waliokamatwa kabla ya kufikishwa katika kituo kamili cha polisi. Karani aliyekuwa hapa kupokea pesa alitueleza kuwa kampuni ya magari inayotumia afisi hii ndiyo ina jukumu la kusafisha na kuhakikisha kuwa kituo hiki cha polisi kiko sawa. Hata hivyo, polisi wenyewe hawakuwepo hapa katika muda wa saa 1 tuliokuwa hapa. Kwa wananchi wengi kuona afisa wa polisi akitembea jijini ama kuwepo na kituo cha polisi kama hiki ni hakikisho wa usalama wao. Hata hivyo, kuna wengine ambao wana maoni tofauti.
I had visitors from the US and they were actually robbed by policemen. So the fact that I see a policeman does not make me feel secure. Actually, I'm scared.
Kumekuwa na madai kuwa mauaji ya Beatrice na Ayub Nyaoke yalisababishwa na ushahidi ambao Ayub alistahili kutoa kuhusiana na anayedaiwa kuwa afisa bandia wa Iganjo. Lakini iwe madai hayo ni ya kweli au la, swali lililoko ni jinsi muuaji alivyoingia katika duka hili kuwaua watu wawili na kuondoka bila woga. Je, usalama upo? Mashirima Kapombe, KTN Leo.